Kama hivyo, lakini at the end of the time ni kwamba sentensi zake na yeye zimekaa poa kabisa, amenyoosha maneno kwamba ni kama hivyo ambavyo nimekuelezea kwamba hakuhusika au hakukuwa na sababu yoyote nyingine tofauti na makubaliano kwamba ngoma hiyo ilipaswa kuwa released baada ya mwezi mmoja ili kupisha angalau wakati kwa ajili ya kazi zake zingine ziendelee kufanya vizuri, lakini hakuna sababu nyingine yoyote ambayo iliingia katikati.
Yeah.
Lakini kingine anasema kwamba ni zile haraka, unajua zile haraka, kwa sababu unajua kila mtu kuna namna ambavyo anafanya. Unajua juzi tumeona Marioo kwenye hii deluxe yake ni kama vile anatoa ngoma moja moja, ameanza na Dunia, amesikilizia, anataka atoe nyingine baadaye, lakini kila mtu ana mtazamo wake.
Yeah.
Wengine wakiachia album wanaachia ngoma zote kwa wakati mmoja. So kwa makubaliano ya kwamba tungefanya hii shooting na kuachia hii ngoma baada ya mwezi mmoja, ni kitu ambacho like mimi niliona ni sawa kama wamekubaliana na ni utaratibu pia upo kwamba hata kama ni album unaweza ukafanya hata ngoma ukaiachia baada ya mwezi.
Yeah.
Lakini baada ya makubaliano hayo ni kama Yammy alikuwa anataka kuharakisha mambo na nini, at the end of the time ndo ikaja kuwa hivyo ambavyo imekuwa. Lakini sidhani kama kuna upepo wowote ambao haujakaa sawa kati ya hawa watu. Lakini kitu kingine ambacho nilikuwa nataka kuuliza na nikuulize wewe pia bro, kwamba unachukuliaje hili swala la kuamini wajumbe?
Eh. Yeah.
Yes, wajumbe bwana, kwa sababu wewe ukuwepo, lakini mjumbe amefikisha ujumbe kwamba 1 2 3.
Wajumbe, mjumbe eh.
Yes, wewe unaamini haraka?
Sasa unajua bwana, wajumbe bwana ni watu ambao sio wa kuwaamini kabisa, kwa sababu wajumbe wenyewe wameshatetewa toka enzi hizo.
Okay.
Wenyewe wanasema kwamba mjumbe hauawi.
Oh yeah.
Kwa hiyo yeye ni mjumbe tu, analeta taarifa ambayo anahisi kwamba ni sahihi kwa upande wako wewe.
Oh sio. Oh yeah.
Sasa ambaye unaipokea sasa ndio utaangalia katika engo ipi, kwamba kwa hii engo ambayo ameniletea basi itakuwa ni benefit kwangu mimi au ni vitu ambavyo vya kimiyeyusho. Umeona bwana, kwa hiyo tukazungumzia wajumbe bwana, wajumbe bwana sometime vichumvi vichumvi vinazidi.
Ah, for sure.
Umeona bwana, kwa hiyo kitu ambacho mimi nafikiri kwamba Yammy alipofeli au ni kupitiwa pia kwamba wewe ambavyo akumcheki muhusika, yani akumcheki mdogo wetu Last Born, tunamzungumzia Pateni.
Mambo kama hayo. Yes.